Kwa sababu wote tumesikia na tumejifunza nini ambacho viongozi wetu wamemaanisha kuhusiana na maisha ambayo mama yetu kipenzi aliweza kuyaishi. Ninachotaka kusema hapa, cha kwanza, katika maisha ya mwanadamu lazima wote tutambue kuna kufa. Kifo kipo na kifo kinagusa kila familia. Lakini ni jambo la ajabu sana watu wanapokuja kutafuta kufanya siasa kwenye misiba. Ni jambo ambalo inabidi tulikemee kwa nguvu zote, na hii tabia siyo tabia njema. Hapa kuna familia ambayo imeumizwa na msiba huu. Kuna watu wamepoteza mama yao, wamepoteza bibi yao, wamepoteza mwanafamilia, wamepoteza kiongozi, wamepoteza muumini kwa watu waliokuwa wanaimba nao kwaya. Lakini anasimama kiongozi ambaye ana heshima, anakuja kuhubiri siasa kwenye misiba. Hili jambo tulikemee kwa nguvu zote, halipendezi. Na ukweli huu tusipouzungumza itakuwa ni tabia kwamba kwenye mikusanyiko ya watu, watu wanakuja kutafuta umaarufu badala ya kuangalia lengo ambalo limewaleta ndani ya misiba. Hili jambo kama mkuu wa mkoa sijapendezwa nalo na nilikemee lisijitokeze wakati mwingine. Jambo la pili, tuhubiri upendo, umoja, mshikamano katika mkoa wa Simiyu. Simiyu hapa sisi ni wageni, tumekuja, tutapita, tutaiacha Simiyu hapa. Na tunapoiacha hii Simiyu, nyinyi wana Simiyu lazima muwe kitu kimoja. Lazima mpendane kwa dhati ya mioyo yenu bila unafiki. Lazima muombeane na kusemeana yaliyo mema. Lakini hapa Simiyu kwa namna tunavyokwenda na kama tutatanguliza maslahi ya siasa, ndugu zangu, tutaleta vurugu kubwa hapa ndani ya mkoa wenu huu. Kuna watu wanahubiri uchochezi, wanahubiri maandamano, wanahubiri uvunjifu wa amani, na kila mmoja ndani ya nchi hii ana wajibu wa kulinda amani. Lakini niwaulize swali wapendwa, hapa Simiyu ikitokea vurugu yoyote, atakayeumia lazima anakuhusu, ni ndugu yako, mtoto wako, mjomba wako, bibi yako na jamii yako inayokuzunguka. Tukemee haya mambo. Kwa hiyo nitoe rai kwa vyama vya siasa, viongozi mko hapa wote wa vyama vya siasa, hii tabia sio nzuri. Hubirini amani, upendo, umoja na mshikamano, msihamasishe vurugu. Tumejifunza Lamadi, kuna mtu aliuawa pale kwa mambo haya haya. Watu wanasimama wanaleta uchochezi, anayeumia ni ndugu yako. Lakini sisi wanasiasa tukiwahamasisha mkafanye vurugu, mkipata madhara hamtuoni hata kuleta sukari au uji hospitalini huko. Zinazoumia ni familia za Watanzania masikini kabisa. Wao na familia zao wanaendelea kuishi maisha bora na watatibiwa kwenye hospitali bora wanapopata matatizo. Tukatae Wanasimiyu, wanasiasa wenye uchochezi tuwakatae, sio watu wema. Jambo lingine ndugu zangu, watu wanalinda nyumbani kwao. Niwaombe wanasiasa, lindeni kwenu kama viongozi wenu wa kitaifa wanapolinda nyumbani kwao. Huwezi kuona maandamano yanafanyika Kilimanjaro, Hai, Moshi, huwezi kuona. Kwa nini yafanyike Bariadi? Kwa nini yafanyike Lamadi? Kwa nini yafanyike Busega? Hatutaki. Hawa ni ndugu zetu, ni wazazi wenu, waheshimuni na muwapende. Yakitokea madhara yatakuwa ni madhara ya wananchi wa Bariadi, na mimi kama mkuu wa mkoa sitaruhusu vurugu ndani ya mkoa wangu, maana wajibu wangu wa kwanza ni kulinda raia wa mkoa huu na mali zao, lakini kuchochea maendeleo. Na wakati rais anateua Daktari Samia Suluhu Hassan alisema, nenda ukalinde haki za wananchi, uhai pia ni haki ya wananchi wangu hapa. Haya nimependa niyaseme kwa uchungu mkubwa. Wanafamilia, niombe radhi kwa hotuba ndefu niliyotoa hapa. Lengo lilikuwa ni kujenga na kuzuia vyama vya siasa kufanya siasa katika misiba. Itoshe kusema Mwenyezi Mungu awabariki. Tunawaombea kila lenye heri na tumwombee mama yetu apumzike kwa amani.